Ng'ari ng'ari, muda umefika, wetu pia jicho lako.
Aha.
Sakina binti Walioka, we ndio nahodha wako we.
Ndio mie babu.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, wetu pia jicho lako. Sakina binti Walioka, we ndio nahodha wako.
Umeona ya?
Ana darasa ujanja la wahusu kina dada waliopo majumbani na walio mitaani na wale wa vipembeni, hebu kwanza sogeni.
Tena habari ndio hiyo. Aha.
Haya mwana walioka darasa na kupeni.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, wetu pia jicho lako. Sakina binti Walioka, we ndio nahodha wako.
Karibu sana kwenye NG'ARING'ARI ya Clouds TV. Upo na mtoto wa Mama Sakina, niite binti Walioka, mama wa dawa yao hafkasti wa bara na pwani. Karibu sana. Hii ni NG'ARING'ARI yenye utamu wa ziada, uite utamu wa ajabu, sukari kwa wingi sana. Mambo yanakuwa mengi mazuri, mengi matamu. Tunahabarishana, tunaelimishana, tunapeana maarifa, lakini vile vile tunashtuana wapi kuna chimbo ili mambo yawe mazuri. Leo nina chimbo ambalo nataka kukupa jipi ambayo wewe kijana usiyekuwa na ajira, basi baadaye baadaye kidogo kuna nafasi za ajira kama 50 hivi zikoje. Wewe endelea kuangalia NG'ARING'ARI, utazijua kupitia NG'ARING'ARI ya Clouds TV. Hakuna kuleft wanakwambia. Lakini moja kwa moja, kwanza nataka nikupe burudani tamu, na leo hii burudani bwana imechaguliwa na kaka yangu mwenyewe, anakwenda kwa jina la Msizwa. Yeye anakuambia kwenye taarabu bwana, ukimpigia wimbo wa Mzee Yusuf basi utafurahi sana. Na mimi namchagulia litawachoma na roho zenu mbaya, yeye na huyo daima mpaka kieleweke. Anakuambia kuna watu bwana wanakuwa na mambo mambo yao hivi, lakini yeye kama roho zako mbaya na mambo yanakuwa sio mazuri, mimi ukiona nafanikiwa wewe unaungulika, litakuchoma tu. Karibu uenjoy nayo na mengi mengine mazuri yatakuja baadaye. Unaangalia Clouds TV, hakuna kuleft. Karibu.
Nari nari.
Na sasa wameamua kuleta nyingine jamaa, wapo walotuambia nyie hamna mwisho mwema. Na sasa wameamua kuleta nyingine njama, pendo kutuvurugia, kwa maana linawachoma. Kwetu mtamaliza njia, sisi tunawatazama. Oh, pendo kutuvurugia, kwa maana linawachoma. Oh, kwetu mtamaliza njia, sisi tunawatazama. Labda Mola kiamua, hapo sina la kusema, inshallah atatuvua na husuda zenu na njama. Oh, labda Mola kiamua, hapo sina la kusema, inshallah atatuvua husuda zenu na njama, mtakwenda mbio sana, pendo lina ngao zake, mtakwenda mbio sana, pendo lina ngao zake, mtaumwa na dawa hakuna, kwa wenu peke peke. Oh, mtaumwa na dawa hakuna, kwa wenu peke peke, na litawachoma. Oh, mina daima, oh, na litawachoma. Amina daima.
Nari nari.
Ng'ari ng'ari, muda umefika, wetu pia jicho lako. Sakina
Bwana ninaye mfanya biashara maarufu aliyetikisa, aliyekuwa na mambo yake makubwa makubwa tu mazuri, ambaye anauinua muziki wa Uswahilini na kuushika mkono. Anashika vijana, anasapoti vijana, lakini hata katika klabu yake pale ameweka muziki wa Uswahilini kuanzia mwanzoni mwa wiki mpaka mwishoni mwa wiki, ili mradi tu awashike mkono, awape vijana ajira. Na leo piga makofi mengi kwa my brother Msizwa mwenyewe ambaye ana klabu yake. Kwa hiyo kuna ajira pale, ajira za kutosha pale, 50 karibia nimeambiwa zitakuwepo. Kwa hiyo kaa standby, mara tu klabu itakapoisha basi kuna ajira, nenda pale omba kazi mapema. Karibu kwenye sinia, tunaye Msizwa.
Nari nari.
Niko naye leo Msizwa, baba wa watoto 6, mume wa mtu wa watu, mume wa watu ti Msizwa au wa mtu?
Wa watu.
Mume wa watu, lakini bado ananiambia nafasi zipo kwa sababu ana ruksa ya kupata wake wanne. Atatuambia historia ya biashara, kazi, mengineyo, maisha, ndoa, watoto, nini kinamfanya apende kuoa, kuongeza mke, suna ya Mtume au basi tu anapenda labda kuna nini na mengine mengi. Karibu sana, niko na Msizwa. Niambie my brother, mambo vipi?
Mambo poa, mzima kabisa.
Mzima kabisa. Biashara zinaenda?
Nashukuru Mungu.
Nasikia unataka kuhama Temeke bwana. Nani, nataka kuhamisha kijiwe Sinza. Msizwa ya Temeke tunaiondoa au ni vipi?
Hapana, tunafungua branch nyingine Sinza, ile itabaki kuwa vile vile Temeke.
Temeke inabaki lakini Sinza inakuwa branch nyingine.
Ndio inakuwa branch nyingine ya
Okay. Msizwa ziko ngapi Msizwa Lounge?
Msizwa Lounge mpaka sasa hii ambayo nataka kufungua Sinza itakuwa ya pili.
Haya, pili.
Yes.
Biashara gani hasa wewe umejikita nayo?
Bana, sichagui biashara lakini ambayo yenye manufaa na profit ndo nafanya. Kwa hiyo mimi biashara yoyote kwa sababu mimi maisha yangu ni biashara.
Maisha yako ni biashara. Msizwa, wewe ni mfanya biashara maarufu sana, jina kubwa, na tumekuwa tukisikia Msizwa South Africa, Msizwa South Africa. South Africa ni makazi tu au kuna biashara kule?
South Africa nilienda kutafuta maisha, lakini baadaye sasa ikabidi niweke kambi iwe kama ndo maisha yangu ya kuishi na biashara zangu zingine ambazo nazifanya kule. Yeah.
Mpaka mke ukatafuta huko huko.
Huwezi kukaa muda mrefu mwanaume bila kuwa na mwanamke, inakuwa sio kweli. Yes, yeah.
Mke wako wa kwanza alikuwa ni, najua ni South Africa. Je, ni mwenyeji wa South Africa? Kuna watu tofauti tofauti kule. Yeye ni wa wapi, Mkoza au ni nani?
Mbona umelenga kabisa katika kabila ambayo ndo mke wangu kabila yake.
Kweli ndio kabila lake.
Yes, kabisa.
Sisi wakati niko kule na mimi nilikuwa kule kwa hiyo ndo watu ambao wamekaa sana kichwani, sababu nilikuwa kule East, maana kule ndo pwani pwani yao kule.
London ya yeah.
East London ni pwani yao. Kwa hiyo ndio maana nikalenga kule. Kumbe ni huko ni mkwao
Yeah, kwao ni Bloemfontein kule kule kama unakwenda East London katikati kabla hujafika.
Pale katikati.
Yes, yeah.
Lakini nimeona mbona anakula mashungi au ameshakuwa na yeye nani, maana watu wa kule au yeye ni Muislamu au ni Mkristo?
Hapana, alikuwa Mkristo, nimembadili dini akawa Muislamu.
Mkaoana.
Tukaoana.
Hawakuleta shida waswa huko waswa.
Shida ilikuwepo kwa sababu unajua South Africa kuamini dini ya Kiislamu ni ngumu. Imechukua muda sana kumuelekeza, kumpa mashehe wamuelekeze na nini. Lakini baadaye mwenyewe mwisho wa siku kwa sababu alinipenda akaona basi aje kwangu tu.
Ana watoto wangapi na wewe?
Mimi mpaka sasa hivi na watoto nayo wawili.
Yeye wawili tu. Mbona una watoto 6?
Wawili tu.
Nipe story yake. Tuanzie hapo.
Hamna watoto sita, mke wangu wa huku si nimezaa naye watoto wanne.
Kumbe huku unaye mwingine.
Mke wangu wa huku nimezaa naye watoto wanne na kule nina watoto wawili, kwa hiyo ni sita.
Wewe umeoa mara ngapi katika maisha yako, katika historia ya maisha yako? Umeshaoa mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu. Ulianza kwa mama nani kule?
Mama Melo, alafu nikaja huku tena nikaoa, ndio huyo nimezaa naye watoto wanne.
Mama Melo kule nani South Africa? Ndio huyo umezaa naye watoto wanne.
Alafu na yule mwingine ambaye alikuja akawa watatu.
Okay, Esma pia alikuwa ndo watatu.
Yes.
Okay. Katika ndoa wewe una focus nini sana Msizwa? Nini ambacho unaangalia mke wangu nataka awe nini na nini na nini, na kipi upendi mke wako kuwa nacho, na ambacho hicho akiwa nacho basi maisha hayataendelea Hapo ndo tutapoishia.
Hapana, mimi mke ambaye namuhitaji awe na heshima, awe na hofu ya Mungu, muelewa. Sisi wanaume tuna kaida moja, tunapenda sisi ndio kama baba tuwe juu, afu baba mwanamke awe chini. Lakini mwanamke akiwa juu zaidi ya mwanaume inakuwa kidogo mtihani hapo. Kwa sababu ni familia tunajenga ni watu wawili. Ambaye anataka asikilizwe ni baba, yule ndo anataka asikilizwe sana. Baba leo kama hichi, tupanga hichi.
Napenda kusikiliza wanaume.
Umeona eh? Wanaume sisi tunapenda kusikilizwa, lakini kwa mwanamke unampata na kupata anataka yeye ndo awe juu mkali ni juu au yeye ndo awe juu. Kiukweli huwezi kuishi naye. Yaani hata huyo alioshindwa, hata ukimwangalia mwenyewe jinsi alivyo kwamba yeye anataka awe juu, mwanaume awe chini. Sasa huwezi kupata mwanaume kwa design hiyo duniani, utatafuta, utahangaika dunia mzima kumpata mwanaume ambaye yeye awe chini, yeye awe juu, hakuna kwenye maisha ya kawaida tu haya.
Wanaume kwa hiyo wanapenda wao wawe juu, na kwa sababu ndio tamaduni zinavyosema. Kwa hiyo na wewe unapenda hivyo MSIZWA.
Kabisa. Kabisa, kati yetu watu weusi, sio watu weusi, hata watu weupe pia tunaishi nao, tunaangalia wanakuwa wanavyoishi, wanasikilizana kati ya mwanaume na mwanamke, lakini mwanaume anakuwa nafasi ya juu kwa sababu yeye ndo anakuwa kama baba ndani ya familia, kidogo anapata nafasi ya kusikilizwa.
Ndoa yako ya tatu ulipata, bahatika kupata mtoto?
Na mtoto alikuwa kuna matarajio, alikuwa kuna matarajio, lakini kuna sitofahamu zimetokea na mambo yakatokea, sitaki kuyazungumza sana, lakini tulikuwa tunatarajia kupata mtoto na alikuwa tayari, yuko tayari kuja duniani, lakini kuna vitu ambavyo vimetokea, tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Tumwachie Mwenyezi Mungu. Umetaraji kupata watoto wangapi wewe katika ndoa zako ambazo mpanga?
Da, mimi bwana sichagui watoto, atakayekuja ndo hao, atakaye sababu mimi baba yangu, upande wa baba yangu katuzaa sisi tuko 11.
Hata wakiwa 20.
Baba yangu kazaa watoto 11.
Kwa unataka kumpita?
Napo majaliwa sikatai mtoto, yani akija akitimia au nikimdabo nitashukuru Mungu.
Jamani, niko na MSIZWA mfanyabiashara, yeye ana base katika biashara yote ambayo anaona ina maslahi na ina faida, lakini pia anafanya anaendesha nani ni club tunahitaji
Hiyo ni night club.
night club. Night club na ambayo pia anataka kufungua nyingine Sinza. Sinza sehemu gani?
Itakuwepo Sinza. Zamani kulikuwa na baa moja inaitwa, kwa hiyo ndo pale ambapo mimi nimepachukua, nimefanya renovate.
Ndio pale.
Tunajaribu kusupport wasanii vijana, kuwapa ajira, kwa sababu vijana wengi wa Tanzania juu ajira kidogo zimekuwa few. Kwa hiyo tukifungua vitu kama vile vinakuwa na watu wengi.
Tunatoa ajira.
Kwa mfano kama Temeke nimeajiri watu 45. Na hapo Sinza na imani kwa sababu ni sehemu kubwa nitaajiri more than 45, anaweza kafika 50, 60, 70. Tuwape tu ajira vijana ili tupunguze msongo wa vijana barabarani na mitaani. Na pia mambo yaenda mazuri kama Mheshimiwa Rais Mama Samia anataka sisi ambao tuliokupo nje tuje tuinvest nyumbani.
Ili mambo yawe mazuri anavyotaka,
Ndio maana tunataka turudi ili tuwekeze nyumbani ya.
ili tuweke nyumbani mambo yawe mazuri, kwa sababu ukiinvest nyumbani hata ajira na sisi tunapata, vijana wanapata, na mambo yanakuwa vizuri mazuri hapa nyumbani. Lini unatarajia pale
Mimi natarajia mwisho wa mwezi huu hapa tunafungua ya.
tunafungua? Hapo hapo uliposema kuhusiana na kuwapa ajira vijana, lakini nimeona pia ukijitoa sana katika hizi tamaduni, ngoma za matamaduni, tarumbeta, vijana uswahilini mule mtaani, umewapa nafasi katika klabu yako pale night club, umewapa watu wa taarab nafasi, unawapa nafasi. Tuzungumzie muziki huu wa pwani wenye maadhi hayo, taarabu hiyo, tarumbeta, iwe katika hivi vidundo vingine ambavyo vigoma wanavyoviita mtaani. Tuzungumzie kidogo, una mapenzi yako na vitu hivi yalianzaje au ilikuwaje, au umeamua tu kuwapa ajira vijana lakini sio hobi yako?
Mimi bwana nimezaliwa Uswahilini Temeke, na ukitaka hata asili ya vigoma vigoma hivi nini vingi sana vijua vinatokea Temeke. Hata wale walio kwenye industry sasa hivi ya hivyo vigoma hivyo asili yao imetokea sana Temeke. Alafu ni mpenzi sana matarumbeta vigoma hivi. Yaani mimi hata ukinipeleka disco juu na kwa mimi kama umenipeleka sehemu ambayo sio sehemu zangu. Sema kwenye vigoma vigoma hivi sio matarumbeta vitu Uswahilini. Napenda hata hao wenyewe ukiwaambia kabisa MSIZWA anapenda nini? Anapenda tarumbeta, vigoma, taarabu. Na hata waimba singeli ni wengi sana ambao mimi nawasupport. Yaani kama Meja Kunta, support kubwa sana mpaka Meja anafikia pale ni mimi.
Ndio.
Unaona kuna mwingine naye anaitwa mtoto mmoja juzi naye nimempa safari kaondoka kaenda kufanya show Ulaya, anaitwa Kibene Fighter.
Ndio.
Mziki wake watu wameupenda mpaka wamemuita nje ili akaenda kufanya. Ile ni support ambayo mimi na support zile watu Singeli.
Unaitoa
Kuna mtoto mwingine naye anakuja sasa hivi, hata ukienda Msizwa huyu ndo msanii pekee watu wanampenda, anaitwa Msomali. Yaani hiyo nitakualika Jumamosi moja umuone tu yule anavyoimba, alafu utauliza huyu mbona kwa nyimbo zako redio sizisikii, lakini hapa Msizwa watu wanajaa wanazisikiza sana nyimbo zake.
Nije. Sawa. Sizisikii.
Ndio ambaye mimi namsupport pia anatoka. Kwenye Bongo Flava wapo na support kama Mabantu mpaka wamefikia pale leo hii wanaimba wale, nimewachukua nimepeleka South Africa kufanya video na nini.
Ndio. Wewe
Ni nguvu yangu mimi najitolea, sipati chochote, lakini ili mradi vijana wananiwe.
unatoa vijana wainuke.
Kama sasa hivi tena kuna kijana mwingine naye na support anaitwa Dayo, kuna mwingine anaitwa Platform, na wasupport kwa yani na support kwa kile ninacho mimi ninacho.
Ndio.
Hivyo napenda muziki sana.
Okay. Una ujumbe gani kwa tasnia hii ya muziki wa taarabu? Chochote unawashauri vijana au unajua una support kwa namna yoyote, kwa nguvu zako zote ili kuhakikisha kwamba unafika mbali?
Kila siku hata niliokuwa nao nasisitiza kuwa na nidhamu, wawe na nidhamu, yani nidhamu, kwa sababu muziki wao wadau ndo sisi tumeubeba. Wasanii wengi wanategemea wadau. Sio kila mtu anakuja kwake ni mzuri, lakini anatakiwa asikilize, awe yani awe chini kwanza, amsikilize yule mtu anaongea kitu gani. Sio mwanamuziki mwingine unataka kuongea naye na kwa hiyo ajifanye kama anavimba vile, kumbe mtu ana kitu anataka kumsaidia.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wanamuziki nidhamu, nidhamu, anatakiwa amsikilize mtu. Bila sisi wadau hawawezi kwenda, hawawezi kufika hata kidogo. Kwa sababu kwa mfano kama mimi nimejitolea, nimewachukua mabantu, nimelipia tiketi watu wangapi? Wao wenyewe wawili, producer wao, umeona bwana, na director walikopo wawili. Nimekataa tiketi, nimepeleka South Africa, tumefanya video, tumefanya nyimbo 5. Wamekuja hapo Dar es Salaam, wamerudi na nyimbo zao zikaiti na wakapata riziki. Hamna chochote mimi nilichokipata, lakini nimetoa, nimefanya kwa nguvu.
Ila umewatoa.
Yani nimefanya na wao walikiona.
Yeah.
Mwisho wa siku support yangu wanaiona kwangu mimi.
Ndio.
Kwa kama hivyo anatakiwa wawe na nidhamu. Sisi tunapenda muziki, anatakiwa watusikilize. Kwa mfano anaweza katokea labda mwanamuziki akatokea tu labda kawika siku mbili tatu, huyo bwana ana kitu. Kama mimi labda napenda muziki. Unaweza kumpigia simu kumtafuta, yeye anavimba ni bana mimi sisi kanipigia simu, yani hataki kunisikiliza, kumbe labda mimi kuna kitu nataka nifanyeje, nimfanyie, nimsupport.
Anavimba. Umsupport. Yeye anahisi kashakuwa mkubwa. Maana kuna watu wanapenda kujiona wakubwa tayari.
Shakuwa mkubwa, wakubwa ambao hawajafika. Hata tukizungumzia wasanii wakubwa ambao walikuwepo sasa hivi kwenye tasnia ambao wamesimama, kiukweli historia zao sisi tunazo.
Ndio.
Wamefika Sauzi, wamezaminiwa kina nani mpaka wamefikia pale, mpaka sasa hivi na wao wanadhamini watu.
Ndio.
Kwa hiyo bila sisi wao hawawezi kwenda. Turudi tena kwenye taarabu kama Mzee Yusufu. Unaona Mzee Yusufu? Mzee Yusufu anaishi kwa ajili ya wadau na anasikiliza watu.
Ndio.
Mimi naweza kana Mzee Yusufu chini kwa tunazungumzia Msizwa hapa, Msizwa tufanye hichi, bendi yetu hiyo hivi, watu wa taarabu wanatakiwa hivi. Yaani kwamba ana kitu ambacho pia mimi ananifundisha na yeye pia anataka mimi niende mbele.
Ndio.
Mzee Yusufu mkubwa, lakini naweza kukaa naye chini tukazungumza masuala ya taarabu na nini, na kwa naambia Mzee Yusufu tupige, ana nidhamu, ana Mzee Yusufu unaweza hata ukamuita saa 7 usiku, Mzee Yusufu na jambo langu, anakuja.
Sababu ana nidhamu Mzee Yusuf.
Hata kama pale Msizwa mtu labda ana sherehe namtaka Mzee Yusufu. Mimi nikipiga simu hata saa 8 usiku, mzee umelala?
Lazima upokee.
Anapokea simu. Wewe fikiria Mzee Yusufu na hao ambao tunawataja nani mkubwa?
Ndio hapo.
Kwa sababu gani? Ana nidhamu, ya nidhamu ya kazi na anasikiliza.
Ana nidhamu ya kazi, najua mimi.
Pia hata mtu mwingine ana masuala matarumbeta, napenda sana matarumbeta. Matarumbeta ni kwa mtu mmoja anaitwa KIROBOTO.
Ndamjua.
KIROBOTO pia nimemsimamisha mimi, unavyomuona KIROBOTO.
Ndio, na najua.
Nidhamu yake ile, hata kwenye harusi yangu mimi nilimuita.
Ndio, ana nidhamu.
Alifanya shughuli pale na angekataa asingekuwa vile, kwa sababu alikubali kuja kwenye harusi yangu, alipiga tarumbeta, mimi nilimtunza mpaka yule shemeji yangu zamani alimtunza.
Ndio.
Asubuhi akaenda kununua gari.
Ndio.
Gari yake anaendesha yeye ile, sisi ndo tulifanya yeye kaenda kununua gari.
Mlitunza.
Tulitunza mpaka hela zingine sio alizifanya nini.
Ndio.
Kwa mfano angeleta ujeuri kwamba asingekuja, je, asingepata.
Asingepata.
Lakini watu hawajui, wanamuziki wengine hawajui nyimbo mbili tatu, yani apokee sometimes apokee simu, au unaweza mimi tu mwenyewe nikamtafuta.
Dharau nyingi, anavimba. Ndio.
Mimi napenda sana kutafuta mtu ambaye anafanya kitu kizuri. Nikamtafuta mtu asinijibu message, kwa hiyo mimi namuacha. Mwisho wa siku mpaka kija kwangu tayari nakuwa kashachelewa.
Msizwa, najua tokea ulipoanza biashara, kazi, ndoa na kila kitu, au katika maisha yako yote, kuna kitu ambacho unasema da, hapa nilibugi, sijapenda lakini nilifanya. Kuna tukio linanitokea silipendi, yani watu wanasema au nini, hichi kitu sio changu, wananionea au vipi, chochote kile ambacho kinakuumiza, sio watu wanadhani tu mtaani huko. Nini hicho?
Mimi bwana, kitu sikipendi kwenye maisha yangu kujulikana. Kujulikana Kumenifanyisha watu wananichukulia tofauti sana na vile ambavyo vilivyozungumzwa. Lakini nilivyokuwa naishi private, nilikuwa naishi vizuri sana kwa sababu tabia zangu, jinsi nilivyo, watu wananijua. Unaweza ukazungumzia MSIZWA mtu mmoja mbaya sana, lakini ukiniona mbona yuko vile, kwa sababu nilivyojulikana kuna watu walitaka mimi nionekane mbaya, mwingine ananiambia huyo tapeli, huyo sio, yani vitu ambavyo vimeongea. Kuna watu wanaenda kufanya interview ambavyo hata wewe huwezi kumhoji mtu kwenye interview yani kuna interview fulani mtu unamhoji mtu kwamba umuumize mtu ili yeye aende juu. Mwisho wa siku maisha yanakwenda, yanazunguka, goes around kama around. Au kuna watu ambao walifanya interview mimi nionekane sio. Mwisho wa siku kuna mtu juzi aliposti post analalamika, yani kuna kitu analalamika kafanyiwa. Kwa mfano yeye yule alimfanyia mtu interview mimi nionekane mbaya. Sasa leo hii labda anaposti kitu kama kile kwamba na yeye kina kitu kinamuuma. Aoni kitu cha kuuma kinauma sana kuliko kitu ambacho yeye anakifanya kwa manufaa yake. Hicho tu, tusiweke dhamira mbovu, asisikilizwe mtu kwa sababu yuko sehemu fulani labda ana power, yeye watu wakamsikiliza. No, mimi binadamu pia na familia na watu nyuma, anafika hata watu 200 wananitegemea mimi. Kwa mfano mimi nije kupata matatizo kwa ajili yako wewe, nafsi yako wewe na lomba yako wewe, wale watu wewe unaweza ukawabeba watafikia wapi? Umeona?
Sana.
Yaani kitu kama hicho, yani kitu ambacho mimi sikipendi kujulikanika, kwa sababu kujulikanika imenikata sana, kwa sababu hata kuna watu ambao wananiamini, kumbe MSIZWA wanafanyia hicho, yani wanakuwa nakaa pembeni.
Imekugharimu. Wanakuona sio.
Sio hicho tu.
Wanasema what comes around goes around, ndio MSIZWA anachosema kwamba usifanye kitu ambacho wewe upendi pia kufanyiwa, kwa sababu kinachoenda lazima na wewe kitakurudia na kitakurudi kwa maumivu makali kama ambayo labda amepata yeye, kinakuwa sio kizuri. Lolote la kumalizia kama unalo?
Bwana, nashukuru sana kwa ujio wetu, kwa ujio wenu nyinyi Da Sakina, madirector hapa, mmepoteza muda wenu kunichukua mimi interview. Mwanzo mbuyu unajua unaanza kama mchicha afu mwisho wa siku unakuwa kama mbuyu. Kujuana hapa tutajuana zaidi na mambo mengine. Nashukuru sana NG'ARING'ARI kuja kunioji.
Ndio.
Nakushukuruni sana. Nyinyi mnapenda sana watu wa pwani. Kingine kikubwa kwenye masuala nadhani mambo ya NG'ARING'ARI haya ndio mambo ya pwani na vitu vingine na vitu vingine. Natoa tu yani angalizo au kitu ambacho kipo Tanzania watu wanakiona kama hakifai, lakini kinafaa sana. Wanawake wanatakiwa wajifunze vitu vingi sana kupitia kwa wanane makungwi wanaitwa makungwa, makungwi sio makungwa.
Ndio makungwi.
Makungwi wa zamani mimi nilikuwa naona kama wanaharibu wasichana, yani kama kuna vitu kama vya ki ovyo ovyo wanawafanyia ile mila kama tamaduni ilikuwa ovyo, lakini nilikuja kupata maana ya makungwi, wana vitu wanatakiwa wanawake wasikilize, wajue.
Mila na tamaduni. Wajue.
Baada ya mimi harusi yangu ya hii ya tatu hii, alikuwa na makungu wengi, yani walijitolea wa Dar es Salaam, wana majina yao, mimi siwajui, lakini mwisho wa siku niwajua kupitia wao. Wakamweka mtu chini, wakamuelekeza mwanamke atakiwa hivi, ana nidhamu, ana hichi na hichi na hichi. Mwisho wa siku wale makungu wakanifuata kama wamezalilishwa na kile kitu ambacho wao walijitolea. Mwisho wa siku yule mtu kafanyia vile. Kwa nini waliniita kama mimi, kama wanaume? Kuna mapungufu gani? Wewe mwanaume labda una watu wako na pia una labda makungu yako wa kiume. Sisi wanakaelekeza moja mbili tatu, akasema da, sisi tumezalilika sana kwa sababu hatujawahi kukaa na mwali chini tukamuelewesha alafu asitulie kwenye ndoa yake. Lakini niliwaelewa wale makungu wana vitu sana. Wanawake natakiwa muwasikilize makungwi.
Makungwi wasikilizwe, ndio neno letu.
Wasikilizwe. Hili hilo neno langu,
Haya, twende makungwi.
Wasikilizwe.
Nari nari nari.